Unafahamu kwamba wakati Lavalava anatambulishwa kwenye record label ya WCB Wasafi, aliweza kusign contract ama mkataba wa miaka 10, yani 10 good years, au sio bwana? Sasa of course Lavalava amekuwa akifanya ngoma nzuri, lakini pia miaka ya karibuni, miaka miwili mitatu nyuma, Lavalava amekuwa hayuko sana consistently kama ambavyo alikuwa mwanzo. Nazungumzia masuala ya kimuziki na burudani zaidi. Amekuwa sio mtu ambaye anatoa ngoma mara kwa mara kama ilivyo kwa wasanii wenzake kutokea kwenye record label hiyo kama Zuchu, Mbosso na wasanii wengine ambao wanapatikana kwenye record label hiyo. So Lavalava mwaka huu 2025 mkataba wake ndio rasmi unaenda kuisha. So watu wamekuwa wanajiuliza maswali mengi kwamba ataongeza mkataba au na yeye atajichenga kama ambavyo wasanii wengine wamejichenga. Tumeona Harmonize, tumeona kwa Rayvanny hivyo yani. So yeye tunasubiri tusikie maamuzi kutoka kwake, lakini pia maamuzi kutoka kwenye uongozi wa record label hiyo ya WCB Wasafi kwamba wataendelea kumshikilia kama msanii wao ama watamuacha aendelee, kwa sababu spidi yake imekuwa ndogo sana. Wapo washabiki ambao wamekuwa wakisema kwamba Lavalava sasa hivi sio yule Lavalava ambaye alitambulishwa miaka ya nyuma. Kwa umeona alikuwa amekuja kwenye spidi ambayo watu wengi tukasema kwamba this is the king of new generation, lakini mambo yakawa tofauti ama ndivyo sivyo. So acha tusikilizie tuone kwamba Lavalava ata resign contract yake ama mambo yatakuwa ni gani. Naitwa Middle Brain.